Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Juma Lokole ameibuka tena na kitu kingine. Nadhani mambo kwa kweli anazidi kutaradadi. Diamond kawa Diamond, na sasa hivi hatufahamu kwamba ni nini ambacho kinaendelea kwa sababu mapicha picha anazidi kuwa mengi kadri siku zinavyozidi kusonga mbele. Sasa kuna mdada anaitwa Jihani, nadhani watu wengi tunamfahamu Jihani. Huyu mtu kwa wale ambao wamfahamu, kwa sababu wana Together tuishaga waletea siku moja tu kuhusiana na hii story ya huyu Jihani. Huyu Jihani ni mdada ambaye kwenye ile siku ya usiku wa Zuchu pale Mlimani City, naye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walipendeza sana. Watu wakaanza kusema huyu mdada ni nani ambaye amevaa hilo vazi ni nani? Wakasema bwana, huyo mdada ashawahi kuja mpaka kwenye ile 77 ya Tanasha na nili na Mama Dangote.
Mama Dangote.
Huyo mdada pia alishagawahi kuja kwenye 40 ya Nasibu Junior.
Junior.
Huyo mdada pia akapewa tena mwaliko na Diamond aje kwenye show ya Zuchu. Kwa hiyo mdada ni nani? Watu wakakosa majibu. Mama Dangote akaja akamposti huyu Jihani na kusema kwamba ulipendeza mno, ulipendeza sana.
Yeah.
Esma Platnumz dadake Diamond akaja akamposti huyo mdada na kumwambia kwamba ulipendeza sana. Jihani akaja akamwambia kwamba asante mno. Juma Lokole akaja kumposti na kusema kwamba kuna mdada ambaye inadaiwa ni mpenzi wake na Diamond Platnumz, lakini bado mambo hayajawa wazi. Mama Dangote mamake Diamond kaweka wazi kwamba huyo mwanamke yani amemposti mwanamke na kuandika kwamba ulipendeza sana. So Juma Lokole naye anajidai kama hajui. Anasema kwamba huyu mdada inadaiwa ni mpenzi wake nani? Diamond. Familia ya Diamond imegongelea msumari ndi. Ambapo familia ya Diamond ambayo imegongelea msumari kwa huyo mdada kwamba inawezekana ikawa ni mpenzi wake na Diamond, hata wenyewe bado wanatuficha ficha, ni Esma pamoja na Mama Dangote. Sasa jana Jihani ameweza kufanya interview na leo Juma Lokole kaweza kumposti Jihani na kuandika bonge la caption. Wacha kwanza tukusogeze kwanza kwenye maneno ambayo Jihani aliweza kuyazungumza jana alipokuwa anafanya interview huyu mdada ambaye inaonekana kwamba huenda kwa hapo baadaye akamrithi Tanasha Donna Oketch.
Yeah.
Unajua alizungumza mambo mengi kwa kweli, hajui Kiswahili vizuri. Kwa unamuuliza Kiswahili anakujibu kwa Kiingereza.
Kiingereza. Sasa mimi nashindwa kuelewa na kama shehe kuwa Miss Tanzania alafu hajui Kiswahili. Sasa Kiingereza
Wewe ndo alikosea. Unajua data hizi bwana za Wambea ni nyingi sana.
za
Wambea wanasema huyu mdada alishawahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2000 na ngapi?
ilikuwa ni 14, 16 sijui kitu kama.
2014. Unaona, kwa hiyo kwa kweli mambo ni mengi.
Sio hata yeye mwenyewe kwenye profile yake angalia hapa ni ashakuwa Miss Tanzania.
Anasema hivyo.
Yaani ukiangalia profile yake ile ya Instagram ni hivyo kabisa. Kwa maana
Sema mambo ya Miss mimi haya siyafuatilii sana bwana.
hata kuingia kwenye picha zake yupo Miss Tanzania ameweza kuwakilisha, alishinda na yani kifupi ni Miss Tanzania. Yaani sio kwamba yani kifupi yule ni Miss Tanzania. Umeona hata ukiangalia hata kina Wema, wakina Wema Sepetu, wakina Hamisa Mobetto ni watu ambao wamemfollow, ni watu wengi maarufu. Ni Miss Tanzania kabisa, alishawahi kushinda taji hilo na kenda hadi si nimeona kama vile Malaysia kule kwenda kushiriki Miss Universe, yani Miss ya dunia sasa ile, japo alipigwa chini. Lakini huyu hapa ni Miss.
Okay, okay.
Umeona? Na sasa nashindwa kuelewa kwa nini anaongea Kiingereza tu alafu Kiswahili hajui.
Apige Kiswahili.
Lakini Kiswahili anasikia fresh. Kwa sababu unamuuliza vipi ujana umekula makande?
Anasikia fresh kabisa.
Ah, no, it's because yani maana yake anakuwa anajua kwamba makande ni nini, yani kila kitu anajua.
Okay.
Unavaga ebo ebo. Ah, ebo ebo. Yani anajua kila kitu. Lakini sasa useme si ni nini ndio swaga za wabongo bongo. So unajua mimi sometimes wakina Wema umemwenyeza mimi kwa namuona tu sana Kiingereza zile, so unajua.
So hata Mr. sasa hivi kidogo ne kuongea Kiswahili ni kwa shida. Hamisa Mobetto.
Wanatuzingua. Tukuta mtu anaishi ndani ndani, kwa hiyo ukimfuata chimbuko lake yani ni huko ndani kabisa ambako Tanzania, kwa heli Tanzania wanatafuta nchi nyingine.
Sasa hivi kwa mtazamo ambao wewe bwana, nadhani tumeiona wote hii interview ambayo ameifanya huyo mdada. Inavyoonekana ni kwamba kama hayupo katika mahusiano na Diamond kutokana na maneno yake, huenda kwa baadaye akaja kuwa na mahusiano na Diamond.
Yeah. Unajua alikuwa ameuliza maswali mengi sana kwamba wamemuuliza kwanza, wewe hizo mialiko huwa unapewa na nani?
Hizo mialiko za kila siku 7 to 7, sijui 40, sijui kwenye Zuchu likwepo, unapewa na nani?
Yaani ulikuwepo 40, ulikuwepo. Yeye jibu kwa mfano hiyo aliulizwa kwamba huu mwaliko unapewa na nani? Akasema kwamba mimi zile mialiko Kwa mara mwaliko wa kwanza ile 77 nilipewa na Diamond. Umeona? Mwaliko wa pili nilipewa na Diamond 40.
kwenye 40.
Mwaliko wa tatu Diamond alikuwa very busy. Kwa hiyo akashindwa kunipa mwaliko na ikabidi atoe kwa sababu ndio kwa anahangaikia ile show nini kila kitu. Ikabidi akawa ndio maana nipewa mwaliko too late, yani alikuwa amechelewa yani unaona? Yani Diamond kwa sababu alikuwa yani yuko busy mpaka ameshasahau. Lakini Diamond sasa ubusy wake wote ule ikabidi akakumbuka kuna special event, kuna mtu maalum, umeona? Ikabidi ampigie nani? Akaachia ndugu sasa, yani watu ambao wanamzunguka Diamond kwenye ile familia. Wakamwambia bana ufanyeje, chukua huyo nani, mwambie ni fulani fulani bana aje kwenye nani, kwenye event.
Hapo hapo ni ndugu wa Diamond.
Ndugu wa Diamond, yani familia. Kwa ikabidi mtaarifu.
Maana yake sasa kama sio mama, dada.
Ya, au dada. Umeona? Akasema kwanza, akasema nikashukuru sana, nikawa nimehudhuria. Na akasema kwamba hivi, wakamuuliza kitu kingine, na vipi ulijisikiaje? Sema kwa kweli nimejisikia furaha sana mama Dangote, mama Diamond kuniposti, umeona?
Anasema hivi.
Ya, nimefurahi sana kwa sababu sikutegemea, lakini ndio hivi kaniposti, kafanya nini? Kwanza walimuuliza nani alianza kuposti, akasema alianzia Mama Dangote, akaja Esma Platnumz kuniposti. Umeona? Sasa wewe ni nani kwenye ile familia?
Wewe ni nani?
Wewe ni nani? Akasema mimi ni rafiki tu. So unajua wanaanzaga hivyo. Watu wanasema wanaanzaga hivyo kwamba mimi ni rafiki tu, mimi sina kitu chochote na Diamond. Kwa sababu unajua walikuwa hawajamfanyaga interview yote.
Yaani rafiki ndo kwamba kila mwaliko ukosekane.
Unakuwepo. Wewe ni nani? Akasema mbona mimi naenda kwenye event za kina Vanessa, kwa sababu mpaka familia yangu jana anasema kwamba hadi familia yangu nafikia point wakati tunaongea kwamba naenda kwenye party tofauti tofauti, lakini kwa nini nimekuja kwenye party ya Diamond ndo kidogo scandal za kuwa kubwa sana. Mpaka kuna anasema mpaka kuna rafiki yangu, marafiki zangu wa Russia, akasema na rafiki zangu Russia waliweza kunipigia simu kaniambia naona sasa hivi kidogo mtandao wanasema kwamba wewe sasa hivi ni mtu wa Diamond, tuambie basi ndugu yetu kama umepata bahati. Umeona? Akacheka tu, yani anasema kwamba wanaitania, just a jokes, wanaitania kwamba eti tuambie kama kweli sasa umetoka na star. Umeona? Yaani kwa sasa hivi hii akwambia hii imeshakuwa kubwa sana. Umeona? Wananiambia kwamba mimi natoka na Diamond, sasa nifanyeje nini? Hapana, lakini sasa akauliza swali, je, ikitokea sasa Diamond, wakamuuliza vipi? Diamond unajua yupo single? Akasema ya, najua yupo single. Akasema na wewe vipi? Upo single? Akasema ya, nipo single. Ikitokea vipi Diamond akasema kuchukue kwa sababu umekataa kwamba wewe na Diamond hamna kitu chochote. Akacheka tu akasema, chochote kinaweza katokea kwa sababu ni mipango ya Mungu.
Tayari hapo.
Ukiona hivyo sisi wanakuambia kwamba wale walikuwa wanafanya kwanza interview akasema hivi, jamani, jaribuni kuunganisha hizi dot hizi link hizi mziunganishe, mtapata jibu wenyewe wenyewe kwamba huyu na Diamond wapoje, kwa sababu tunapoona watu kabisa na ukaribu fulani. Yani sio kwamba tu ni sio kwamba yani kuna kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu yeye mwenyewe anakuambia ndo mara ya kwanza kupostiwa na Mama Dangote. Ndo mara kwanza Esma kwambia bora Esma kidogo sha kumposti huko nyuma na huwa anampongeza vitu vingi. Na kuna mtu mwingine inavyosemekana ndo sina rafiki na Diamond sana. Waliweza comment kwamba hivi, akasema kwamba kwenye ile post kwamba naona sisi mnaenda kuwazima wale watu wa midomo midomo. Tusubirie mwezi wa 8 tukio lifanyike, umeona? Ndo akamuuliza kwamba vipi mwezi wa 8 kuna issue gani ambayo inakuja kutokea kati ya wewe na Diamond? Umeona? Kwa maana yake mwezi wa 8 yule rafiki yake na Diamond sana alienda comment pale kwenye ile post ya wewe dada ambapo alipokuwa amepostiwa na Mama Dangote. Akasema mwezi wa 8 hamna kitu kinachotokea, akacheka tu, unajua. Akawa anacheka. So maana yake huyo mwanamke kuna kitu kinachoendelea na Mondi. Yaani unajua huwezi kuweka public, yani yeye mwenyewe akaamua kusema hey, kweli mimi na Diamond tunatoka si nini, sio jua vitu kama vile. Kwa mimi naamini kuna kitu kikubwa kinakuja kutokea. Yeah, yani mimi lazima ni confirm kabisa
Kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja kutokea
kati ya huyu mdada Jihan na Diamond Platnumz.
Jihan
Kwa maana yake kuna maisha, yani kuna vitu kabisa yani tunaviona hivi hapa vinakuja afu vinakataa.
Bwana, uona maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu ya Together, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tukao tutapita nazo daily. Ciao.